Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Leo nimekuletea siri ama nimekuibia siri kidogo. Chukua kwa uwezo wa Allah, kama ujasiri unao itaweza kukusaidia. Naam, wewe kama wahitaji kumfahamu mbaya wako ni nani, wahitaji kumjua mchawi wako ni nani, au ni nani adui wako ambaye huenda anazuia mafanikio yako kufika pale ambapo inastahiki kufika kwa wakati uliopo. Naam, nenda katafute mti wa mbaazi. Katafute mti wa mbaazi, mbaazi ambao umelalia, yani mbaazi ambao umevuka kuanzia mwaka mmoja. Yani kuanzia mwaka mmoja ni kwamba umepandwa mbaazi ule ukazaa, alafu ukawa unaendelea. Naam, nenda kachukue mti kama huu, lakini sharti mti huu nenda kachimbe kabla ya kuchomoza kwa jua, yani ukachimbe wakati bado kuna giza, kuna kile kigiza cha alfajiri asubuhi kabla ya kutoka kwa jua. Naam, ukishachukua mti huu nenda kakate tawi, lakini chimba na mzizi. Chimba mzizi mmoja wa mti wa mbaazi pamoja na tawi. Haya, tawi utalichonga kama namna hii unavyoona, kama namna ambavyo unaona, utauchonga vizuri mti wako utakuwa umekaa sawa sawa. Halafu ule mzizi wake, naam, utakuwa unatembea usiku au majira ya usiku unapotaka kutembea, chukua fimbo yako ya mti wa mbaazi. Chukua fimbo yako ya mti wa mbaazi. Naam, kisha ule mzizi tia mfukoni. Jamani, kama una roho ndogo swala hili usilifanye. Kama roho yako ni ndogo halafu hauna kinga ya kutosha katika mwili wako, swala hili usilifanye. Angalizo, swala hili usilifanye kama hauna kinga ya kutosha katika mwili, lakini pia usilifanye kama wewe una roho ndogo, yani sio mtu wa kustahimili mambo, kwa sababu utakapotembea na mti huu wa mbaazi usiku pamoja na mzizi wa mbaazi utakutana na maajabu mengi sana kwa uwezo wa Allah tabaraka taala. Kakate hata leo, nenda tembea nao usiku, kisha kesho tuletee mrejesho kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Hii ni siri tu nimekupa, lakini pia mti huu kama utakuwa nao ndani kwako, kimti kama hichi utakiweka ndani na mzizi wake, inshallah nyumba hiyo haitoweza kuvamiwa na wanga. Nyumba hiyo haitoweza kuvamiwa na wanga. Ama wakusudia wataka kumuona mwanga ama mtu anayekuchezea kwako, chukua mti huu, kisha chukua na mzizi wake, weka mchagoni ama weka kwenye mto, chini ya mto, kisha lala. Njozi utakayoipata, utakayoona ni mtu fulani amefanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, ni sahihi. Utakachokiona ndicho kilichopo ama ndo uhalisia uliopo. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.